Na sasa tuelekee huko Kagera ambapo tunaambiwa jamii imetakiwa kuwathamini watu wenye ulemavu wa ngozi maarufu kama albino na kuachana na fikra kuwa watu hao au viungo vyao humwezesha mtu kuwa tajiri. Hayo yamejitokeza wakati wa maadhimisho ya siku ya kimataifa ya kuongeza ufahamu juu ya albinism. Kutoka Bukoba, mwandishi wetu ametutumia taarifa ifuatayo.
Hivi karibuni Tanzania imekuwa ikigubikwa na sifa mbaya za mauaji ya watu wenye ulemavu wa ngozi albino, hususani katika mikoa ya kanda ya Ziwa, kwa kile kinachodaiwa kuwa ni imani za kishirikina. Azam TV katika kampeni zake za kutokomeza mauaji hayo na kuthamini siku ya mauaji ya watu wenye ulemavu wa ngozi albino, imetembelea katika kituo cha Mgeza Mseto kilichopo katika manispaa ya Bukoba na kuongea na wanafunzi hao ambao wameeleza sababu inayowafanya kutoenda likizo na kubainisha kuwa wao kama binadamu hawafurahishwi na kitendo cha kutenganishwa na familia zao kwa sababu ya hila ya watu wachache wanaodhani kuwa wanaweza kupata utajiri kutokana na viungo vyao.
Huko kwetu mauaji yametanda kitaifa. Ndio maana tuko mahali hapa kwa ajili ya usalama.
Najisikia vibaya kwa sababu hatuna ndugu zetu tunaoishi nao hapo.
Sehemu mbalimbali ambayo haya manani yapo. Kwa hiyo na wenyewe wana imani na wanatamaa kuonana na watoto zao, lakini kulingana na hayo maeneo jinsi yalivyo na machafuko, wakihitaji kuangalia wanakuja wanaangalizia hapa hapa.
Kwa upande wao, walimu wa shule hiyo wameeleza jinsi wanavyoadhimisha siku hiyo na kuwaomba Watanzania wenye moyo wa huruma kujitokeza kuwasaidia blanketi katika kipindi hiki cha baridi.
Siku hii tunaiadhimisha kwa kuwepo na watoto wetu hapa, kuwakumbusha maana ya siku yenyewe na kujadili ubaya wa kitu kinachotendwa na jamii kuwafanya watoto hao kwamba au watu wenye albinism kwamba ni watu wenye kuleta utajiri, kitu ambacho ni imani potofu. Na mpaka sasa hivi kama unavyoweza kuona watoto wenzao wamekwenda likizo, wao wamebaki hapa.
Changamoto kubwa ya watoto hawa ni upande wa sasa blanketi, kwa sababu inawapa shida kipindi cha baridi, kushindwa kuweza kulala vizuri, kwa sababu juu ya watoto hawa wazazi wao wanakuwa mbali sana na kuweza kuwasaidia katika mahitaji yao. Kwa hiyo tunaiomba jamii yetu ijaribu kusaidia zaidi ya watoto upande hasa wa hizi blanketi ili ziweze kuwahifadhi katika miili yao.
Mmoja wa wazazi wa mtoto mwenye ulemavu wa ngozi ameeleza jinsi anavyojisikia, huku mwalimu mlezi wa shule hiyo akibainisha kupata faida kubwa kutokana na habari ambazo zimekuwa zikitangazwa na kituo cha Azam TV juu ya shule hiyo.
Juzi hapa nilikuja, baada ya kuja nikaambiwa kwamba nendeni kaandikiwe barua itakayekudhihirishia kuwa huyu mtoto ni wako kweli. Ndio maana leo nimekuja na barua kwa ajili ya kuchukua huyo mtoto. Lakini najisikia vibaya sana, kusikia vibaya sana kwa sababu mtoto kama mtoto ni mzaa, si kusema kwamba ni mzaa kwa kutaka, labda Mwenyezi Mungu tu ndiye aliyenipa huyu mtoto.
Mafanikio ni makubwa. Mojawapo ya mafanikio ni kwamba shule imeweza kujulikana na kupata misaada mbalimbali ikiwemo misaada ya magodoro, vyandarua kupitia Azam TV. Na tunapenda kusema kwamba bado, kwa sababu ni sehemu ya maisha ya Azam, na iendelee kusaidia zaidi shule hii.
Tanzania huadhimisha siku ya watu wenye ulemavu wa ngozi ifikapo tarehe 13 mwezi wa 6, ambapo mkoani hapa hakuna sehemu iliyoonyesha kuadhimisha siku hiyo. Kutoka katika manispaa ya Bukoba mkoani Kagera, Kabigumila Junior Mwemezi, Azam TV.